Hivi macho yako yanaona kama mimi? Hii ni kumbukumbu bora kabisa ama kumbukizi iliyotukuka kutoka kwenye kinywa cha Baraka Alson Mpenja akitangaza mchezo wa kimataifa wa Simba Sports Club kati ya Nkana Red Devils waliokaribishwa na Simba Sports Club kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Tena anakuja kutangaza mchezo wa Simba Sports Club anayoalika Red Arrows kutoka kule kule Zambia. Baraka Mpenja tunaye hapa ndani ya Mpenja TV. Niite Alwatan Abdulaziz Kipanduka, nyuma ya kamera ni Albert Mringo. Tunadhaminiwa na K4S Security, kampuni kubwa ya ulinzi hapa nyumbani Tanzania. Mabingwa kabisa, mahodari wa ulinzi. Wafuate kule Instagram andika K4S Security ukihitaji ulinzi wa kwako wewe mwenyewe binafsi, gari, nyumba, go down, wafuate watakuhudumia vizuri kabisa. Merere Sportswear, hawa ni wauzaji wazuri kabisa wa vifaa vyote vya michezo vilivyotukuka kabisa, tena kwa bei nafuu. Lakini pia Mpenja TV tunadhaminiwa na GF Trucks and Equipment Limited. Hawa ndio wauzaji wazuri kabisa wa malori aina ya 4, bila kusahau mitambo mepesi aina ya XCMG, mabingwa kweli kweli. Karibu tuzungumze na Baraka Addison Mpenja, sauti ya radi. Bwana kwema, tunakufuata usiku huu, lakini tunajua kesho kuna jambo.
Kwema bwana. Mambo ya usiku usiku, jambo ni kubwa kesho, na kesho ni siku nyingine muhimu bwana. Mimi nafikiri Watanzania wanasubiri kwa shauku kubwa kushuhudia nyama Simba akicheza na Red Arrows, timu ya jeshi kutoka ambayo inadhaminiwa na jeshi kutoka Zambia, kwenye mchezo muhimu sana, mchezo wa mkondo wa kwanza wa playoff ya kombe la shirikisho barani Afrika. Nadhani ni mechi ambayo Simba wamejiandaa vizuri, ni mechi ambayo wana Simba wanataka kuona wanakwenda hatua inayofuata. Maanake wakicheza kesho kwa Mkapa, wana game nyingine kule Zambia ambayo itakuwa ni Desemba 5. Ile mechi ndio itakuwa ni ya mwisho ya kuamua kama anakwenda hatua makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika au hapana. Mimi naisubiri hiyo siku kwa sababu nitakuwa sehemu ya historia kwenye uwanja wa Mkapa kama mtangazaji mwandamizi wa Azam TV. Nitakuwepo kwenye chumba cha matangazo kutoa burudani ya matangazo kupitia kinywa changu. Unajua nimekuwa na bahati katika miaka mitatu hii, matukio yote ambayo yamehusisha Simba wakifanikiwa nimekuwa nikihusika. Nakumbuka 2018 Simba wakienda hatua makundi, nilikuwa mtangazaji kwenye Simba dhidi ya Nkana, mechi nzuri sana, Simba wakafanya vitu vizuri. Lakini nikarudi tena katika mechi muhimu na UD Songo, Simba wakatolewa kwa aggregate. Nakumbuka ile mechi ya Luis Jose Miquissone akifunga bao, baadaye Erasto Nyoni akisawazisha, haikuwa nzuri kwa Simba. Nikarudi tena Simba na Football Club Platinum ya Zimbabwe, Simba wakaenda group stage ya CAF Champions League, lakini bahati mbaya sana dhidi ya Jwaneng Galaxy ya Botswana, Simba wakatolewa nyumbani katika mechi ambayo iliwaumiza wana Simba na haikuwa matarajio yao naamini. Lakini wameshuka kombe la shirikisho, wanakutana na Red Arrows ya Zambia. Matumaini yangu ni kwamba Simba watafanya vizuri na huenda nikawa na bahati nyingine ya kutangaza ushindi wa Simba kabla ya kurudiana na Red Arrows kule Zambia. Kwa hiyo binafsi kama Mtanzania nawatakia kila laheri Simba na watakia kila laheri wekundu wa Msimbazi, kwa sababu wanawakilisha Tanzania, wanapeperusha bendera ya Tanzania. Kama mdau wa michezo natamani kuona Simba wanafanya vizuri na itakuwa ni faraja kuona Simba wanashinda na mimi nikiwa mtangazaji. Kazi yangu ni kutangaza. Wakishinda Red Arrows natakiwa kutangaza vile vile, kwa sababu ndo kazi yangu, sitaki kuchagua upande. Lakini inafurahisha kama mdau wa michezo pale ambapo timu ya Tanzania inafanya vizuri na wewe unatangaza kama Mtanzania, lakini kama mtangazaji ambaye unatakiwa kuwa katikati. Wakishinda unafanya vile vile, ila wakishinda Simba inafurahisha zaidi kwa sababu faida ni kubwa kwa Tanzania Simba ikienda group stage ya CAF Confederation Cup.
Unaniambia una imani na utendaji mzuri wa Simba hapo kesho kwamba Simba watafanya vizuri. Mtangazaji mwandamizi, kwa nini una imani hiyo? Lakini pia umejipangaje hivi sasa? Ushaandika vitu?
Nimeshuhudia mechi ya mwisho ya Simba na wakiwa wageni wa Ruvu Shooting pale CCM Kirumba Mwanza. Ilikuwa ni mechi ya kwanza ya mashindano ya kocha Pablo Franco Muhispania huyu. Nilitazama Simba kabla ya hapo ikicheza Dar es Salaam dhidi ya Namungo.
Nimeshuhudia pia Simba ikicheza mechi kadhaa. Kuna kitu kama kilikuwa kimepungua, lakini ile mechi na Ruvu Shooting unaiona morali ya wachezaji ni kubwa. Pengine kocha ni mpya, wanahitaji kuprove mbele yake kwamba wanaweza. Kila mchezaji anataka kuonesha kwamba ninaweza kupata nafasi ya kwanza kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia anapokuja mwalimu mpya, ana mbinu mpya, ana kitu kipya anakitengeneza kwa wachezaji. Simba walishinda magoli 3, lakini walicheza vizuri na walicheza kwa spirit kubwa, pengine tofauti na michezo ya nyuma. Na ukimsikiliza Pablo pia kwenye press conference amesema kwamba wako tayari kwa ajili ya mechi. Amewatazama Red Arrows kidogo katika michezo yao na ana uhakika watafanya vizuri katika uwanja wa nyumbani. Lakini pia ni mchezo wa kwanza wa Pablo na Simba chini yake uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo kutokana na morali kubwa na wachezaji wazuri ambao Simba wanao, naamini wanaweza kaifunga Red Arrows ambayo haina historia kubwa katika mashindano ya kimataifa. Simba ni wakubwa sana kwa Red Arrows inapokuja mashindano ya kimataifa. Wao ndo wanajitafuta katika mashindano haya na wanakutana kwa mara ya kwanza katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo naamini itakuwa ni mechi nzuri, mechi ya ushindani. Nimeangalia wachezaji wa Red Arrows wakati nafanya tafiti zangu za kutangaza, kuangalia wachezaji gani ni hatari, wana takwimu gani, wanafanya nini katika nafasi wanazopata kwao, kwenye ligi ya kwao wako kwenye position gani, performance kwenye game zao ikoje, lakini pia mwalimu wao anatumia mbinu gani, mifumo yake, kwa sababu lazima as commentator uweze kujua hivyo vitu. Kwa hiyo nimeangalia wana wachezaji wazuri ambao wana determination kubwa, yani utashi mkubwa katika mambo yao. Lakini quality walikuwa nao Simba kwa mchezaji mmoja mmoja, ile teamwork ambao wamekuwa nayo, morale ambao wamekuwa nayo baada ya Pablo kuingia, nadhani wanaweza wakafanya kitu kikubwa, na nina imani Simba wanaweza kushinda katika mchezo wa kesho, na wakishinda itakuwa furaha kwa wana Simba, itakuwa furaha pia kwa Watanzania na wadau wote wa michezo, kwa sababu kufanya vizuri kwa Simba inatoa nafasi ya Tanzania kusecure zile nafasi 4 katika mashindano ya kimataifa kwa kiwango kikubwa sana.